They're viewing women kweli like we're created to just, yani tu, watuweke sisi perfect kwa ajili ya mwanaume. And I don't think it should be like that.
Yani hawakutengenezi kuwa tu mtu kama mtu, as an individual.
Kama we kama mwanamke tu, yeah. Mtu mzuri, mtu, yeah, as an individual, yeah.
Yani wanakukuza kwa ajili ya manufaa ya mwanaume.
Ya mtu, ya mwanaume, yeah. And I think that is wrong.
Okay.
I think that is wrong.
Okay.
Kwa sababu, why I think that is wrong, kwa sababu sisi wanawake wengi tunajipoteza. We end up not knowing who am I. Mimi ni nani? Unakuta mtu since you were young, waneno wanakufunza tu how to please, how to be with somebody else, how to be the perfect thing for that person.
Yeah.
But you don't know how to be the perfect thing for yourself.
For yourself. So then we lose ourselves wakati labda mwanaume tulikuwa tunapendana naye ametuacha.
Yeah, you lose yourself, yeah. Ameacha. So ndio hapo wengine they'll go crazy.
Ndio maana unakutanaga sometimes mwanamke amegonda sana, stress sana without that person.
Amegonda, yani anaenda because now she doesn't know who she is without that person. Mwanaume amemwacha, now it's like, hey, vilio nini, wengine tena hawaendi shule kwa sababu ile relationship ndio ilikuwa identity yake, and that is very, very bad.
Ameachika.
And I think that's one of the biggest challenges.
I like that point. Challenges.
Emo Talk Show.